Asubuhi ya leo nataka niwasalimu tena, hamjambo. Karibu kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu unawapenda. Nataka kupeana ujumbe huu kwamba kwa hii video utatumia konokono, utatumia tafuta konokono ambayo iko nzima, iko ndani ya chumba chake. Konokono ambayo iko nzima, iko ndani ya chumba chake. Utaweza kuingia ndani ya nyumba yako jioni saa 3 ama mpaka saa 5 hapo, uwekelee konokono kwa ardhi, yani kwa floor ya nyumba yako. Uweke kwa floor kwa nyumba yako, alafu uiweke kana kwamba vile inakuanga inakaa kama inatembea. Iweke pale ikiwa nzima, alafu izunguke na hiyo chumvi. Weka chumvi kuzunguka hiyo chumba cha konokono vile umeweka, alafu uende kulala. Sasa ukiamka, definitely najua konokono itajaribu kutembea ili iweze kupita chumvi, iweze kwenda. Lakini konokono inapoguza chumvi inaweza ikaondoka duniani. Sasa itakufa. Sasa ukiamka utapata imekufa. Ichukue hiyo konokono alafu uongeze mbegu za algeta 21 ama pondi nzima ya algeta kama uko nayo nzima. Najua algeta pepe si rahisi kuipata. Sasa na wale walioipata wanataka waitumie kwa mambo mengi. Hivyo basi kuchumia pondi nzima kwa resipi moja inakuwa ni kama hasara kwa wengi. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wale ambao unaweza kutumia let's say unaweza kutumia tu mbegu tatu 21 peke yake, lakini kama uko nazo nyingi basi unaweza kutumia pondi nzima, hiyo mti mzima, huo mti unaweza kutumia wote, hilo tunda nzima, alafu utalichukua uongeze ndani. Chukua konokono ile na algeta pepe hiyo, pilipili ile algeta, ndiyo nasema algeta pepe. Basi weka pamoja katika chungu cha udongo, yani mtungi ule wa kupikia uliotengenezwa na udongo, nyungu ile. Sasa weka kwa moto uipike mpaka vile vitakuwa mchanga, vitakuwa jivu. Alafu utatengeneza na mikono yako iwe jivu. Kisha tengeneza iwe jivu, basi utaiombea ukitumia Zaburi 21, iombee ukitumia Zaburi 35, iombee ukitumia Zaburi 51, iombee ukitumia Zakaria 7, iombee ukitumia Zaburi 91, iombee. Ukishaomba, maombi yako yanafaa yaelekee katika habari za ulinzi, maana hii ni recipe inayokusaidia katika mambo ya ulinzi na pia mambo ya ulinzi wa boma, mambo ya ulinzi wa familia. Utafanya hivyo, alafu utaiweka baada ya maombi yako kwa masaa 24, itakuwa iko tayari kutumika. Sasa utaichukua, alafu utaitengeneza kama jivu. Ikishakuwa jivu, basi iko tayari kutumika. Itakuwa kidogo tu kila wakati unatupa kwa maji yako ya kuoga, unaoga nayo. Mungu atakulinda na maadui, Mungu atakulinda. Marisasi ambazo zingekupata zitapiga ukuta. Watu ambao wangekuibia watachelewa kupita kama wewe umeshapita. Kuna gari ambao ungeingia ingekuletea mikosi. Mungu atakuepusha, hautaingia hiyo gari. Nadhani mnaelewa aina ya ulinzi yenye najaribu kupeana. Kuna watu ambao wangekudanganya, lakini watapanga sasa hawatakudanganya. Kuna mikosi ambayo ilikuwa inakufuata ikatakatishwa. Unaoga hiyo ukiomba Mungu. Pia patia watoto wako, maana inaweza kusavu na jamii nzima. Wekea katika kila mtoto, ama upatie kama ni watu wazima, patie sehemu ya hiyo mavumbi, itasaidia pakubwa. Hilo litakusaidia pakubwa kwa ajili ya ulinzi ule. Na pia unaweza dondesha katika nyumba yako, kona za nyumba yako unaweka pale kwa ajili ya ulinzi wa nyumba. Mungu atasaidia, na ni Mungu ndiye analinda watu, na Bwana atakuhifadhi. Sisemi kwamba bila hiyo uweze kulindwa. Unalindwa kila siku, lakini nimekupa maarifa tu yanayoweza kusaidia kuepusha mambo mengine wakati Bwana anazidi kulinda maisha yetu. Bwana Yesu akubariki. Tukutane kwa video inayokuja tena. Bwana atakutetea. Nitawadokezea siri nyingi ambazo niko nazo, na Mungu wa mbinguni atazidi kuwabariki. Mimi nimefanya vitu hivi vyenye nafundisha na haviko kinyume na Mungu, haviko kinyume na Mungu, maana mimi natumika katika madhabahu ya Mungu na ni mwangalifu sana, siwezi peleka watu kinyume. Yale mambo ambayo ninajua kwamba hayafai, kwa sababu kama Wakristo hatuwezi kuyafanya na ninayafundisha, huwa nawaonya, nawaambia hili nimelifundisha, ukifanya hivi na vile na vile itakuwa hivi. Lakini kama una imani ya Kikristo, unamwamini Yesu, wewe hufai kufanya hili, unafaa kufanya hili. Hivyo ndivyo nawasaidia, kwa sababu mimi ni mtumishi katika madhabahu, na hii ni maarifa ambayo ninayajua sana. Najua mambo mengi, nafahamu so many things ambao zinaweza kuwafaa, kuwasaidia, kuwasupport katika maisha haya tunapongojea kurudi kwake ama kuondoka kwetu. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kulike video zangu na kushare na watu wengi. Huko Mungu wa mbinguni azidi kuwamemesha, azidi kuwabariki, apatie neema. Tukutane kwa video itakayokuja. Asante. Bye bye.